Maeneo ya migodini mazingira yake si rafiki kwa watoto, maana kila mtu anachukuliwa kama mtu mzima.
Dhana kubwa iliyopo mazingira haya ni kwamba ni ngumu sana kumcontrol mchimbaji tayari ambaye anaingia shimoni, mchimbaji tu kama mchimbaji unavyomsikia. Yaani ni mkorofi kana kwamba ukimuita itaonekana kwamba ni wewe ni mtu fulani wa ajabu sana. Kwa hiyo tunaliogopa hilo swala kwa ajili ya kuogopa usalama wa maisha yetu, inaweza kuwa ngumu sana, tunaogopa kujeruhiwa ama kuuawa.
Baadhi ya migodi iliyo rasmi imekuwa ikijitahidi kuondoa watoto maeneo ya migodi, lakini kuna changamoto katika migodi isiyo rasmi. Watoto wamekuwa ndio waajiriwa kwa ujira mdogo, unyanyasaji na udhalilishaji.
Na unapokuta amemfuata yule binti, hana usemi kwa sababu hana sauti kwa mchimbaji, yani anaweza kafika tu hata akamkaba. Kesi hizo nimekutana nazo kama tatu, lakini anamkaba tu labda kwa nguvu, binti hataki, lakini kwa sababu huduma hii iko hapa, makamanda wanapewa taarifa, labda tunawakamata, tushapeleka kama watu watatu hivi polisi.
Kijiji cha Msasa kipo karibu na mgodi wa Msasa. Viongozi wa hapa wanalalamika juu ya disko vumbi ambalo linadaiwa ni chanzo cha ukiukwaji wa maadili. Mradi wa awamu ya pili wa shirika la Plan umekusudia kuwafikia
na wengine wanapewa vibali, lakini wanapewa vibali vya masharti kwamba wasichezeshe watoto wadogo. Jambo lingine ni namna ya kuvaa. Wale mabinti walikuwa wanavaa nguo fupi za ajabu ambazo kwamba sisi ambao kidogo tumekuwa zamani tunaona mpaka aibu. Na hilo nafikiri tulidhibiti, tukawaambia haiwezekani kuvaa nguo za hivi. Kama mnavaa nguo za hivi sasa sisi kijijini ni marufuku. Na kweli wakakubali, wakaanza kuvaa sketi ndefu.
Mradi wa awamu ya pili wa shirika la Plan umekusudia kuwafikia zaidi ya watoto 20,000 na elimu waliotoa katika migodi wapo waliotekeleza kwa kutoajili watoto.
Kwa maana hiyo tuliweza kuwafikia wachimbaji wadogo wadogo katika machimbo 20 katika wilaya ya Geita na Chato, ili kuweza kuambia kwamba ukatili dhidi ya watoto na kumtumikisha mtoto katika migodi ni kitu ambacho hakifai na lazima kipigwe vita na kila mmoja wetu.
Vikundi 20 vimeundwa ngazi ya kaya vya kuongeza kipato ili wazazi wasiwe tegemezi kwa watoto.
Kwa hiyo mradi mpya huu tumetarget nako pia tumetarget kaya 7,000 kwa sababu sasa hivi tumepanuka. Zamani tulikuwa wilaya mbili za Geita na Nyangh'wale, lakini sasa hivi tumeingia pia na kwenye wilaya ya Chato.
Baadhi ya watoto waliorudi mashuleni wanaendelea vizuri kielimu.
Nimesha shiriki kufanya kazi hatarishi za migodini. Kazi hizo ziliniathiri kimwili, kimaendeleo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali iko vizuri na watoto wanaendelea vizuri, na ukifuatilia katika migodi kwa sasa hivi shughuli zile za watoto hazipo.
Uilinde Tanzania.